Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, political analyst, Bunge la Mwananchi Jacaranda. Juzi nilikuwa nimeenda China, ndio nimerudi jana. Although nimeona watu wanaongea sana kwa TikTok account yangu, wanasema ati nilitoroka maandamano. Mimi ndio mobilizer wa maandamano Jacaranda, na nikisharudi hivi, sisi hata kesho Raila asipotangaza maandamano, sisi kesho tuko maandamano. Na maandamano kesho asubuhi, kila mtu akuje hapa na mawe gunia moja moja. Kesho tunatoka maandamano, tunaanza mwisho ile uwanja, tunaenda mpaka Greenspan, tunaenda mpaka Bicenta, alafu tunaenda mpaka Donholm, alafu tunarudi mbio. Mwenye atatangulia hapa, kuna mbunge atakuwa hapa kesho, na sitaki kutaja jina yake. Mwenye atatangulia kufika Donholm na arudi hapa mbio akiwa na mawe gunia mzima, huyo mtu kesho, huyo ndio atalipwa. Na tunasema hivi, asanteni sana watu wa Mount Kenya na watu wa Rift Valley. Watu wa Rift Valley mmetufanyia kazi mzuri sana, although nyinyi ni mandugu zetu, kwa sababu nyinyi ni Nilotes kama sisi Wajaluo, kutuchagulia president mwenye hatukuwa tunataka. Saa hii sasa hatumtaki, lakini yeye anatutaka by force. Akienda Mount Kenya anapigia watu wa Mount Kenya kifua, venye atadili na mzee wa kitendawili, venye atadili na mganga, hata mwachia nafasi ya kufanya dialogue. Tunashukuru sana. Na akienda Nyanza, lazima Ruto kwanza tengeneze mradi mbili ya kwenda kufungua Nyanza. Akienda Homa Bay County, basi za shule lazima a make sure amewacha basi 10. Kwa hivyo tunawashukuru sana watu wa Mount Kenya. Nyinyi mtakufa huko na majani chai yenu na mang'ombe zenu, kwa sababu kampuni zote za maziwa ni za Uhuru Kenyatta, na huyu Uhuru Kenyatta ndio mshakataa. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta ndio tunamchukua anakuwa kijana yetu huko Nyanza. Kampuni yetu ya samaki tunaenda kutengeneza huko Kisumu. Mliona Ruto alituahidi Mumias Sugar inarudi. Nyinyi mtakula viazi, waru na cabbage ndio mtakuwa mnauza Nairobi. Kwa hivyo Kenya watu wameanza kugawana. Shida moja yenye Raila Amolo Odinga ananifanyia, kuchukua watu ambaye wamesoma, mtu amemaliza miaka 12 shule, mtu kama Otiende Amollo, mtu kama Opiyo Wandayi, alafu anachukua mtu kama Kalonzo Musyoka, president wa 2027, anaweka kwa vitu zingine za ujinga, ati watu wanaongelea huko sijui bipartisan, sijui whatever we call it. Sisi huko tuliadvise Raila Amolo Odinga kitambo, juu tulikuwa tushaona vitu ziko huko. Tukamwambia tuko na watu hapa Kenya wanafanya bure. Nuru Okanga anafanya bure hapa. Omosh One Hour anafanya bure hapa. Na Mr. Kimbi Kimbi apelekwe wapige TikTok huko. Saa zile wanapiga TikTok, sisi tuko kwa barabara na maandamano na mawe, kwa sababu zile vitu umechukua watu wasomi wameenda kudiscuss nonsense. Achukue Mosh One Hour na Kimbi Kimbi na Nuru Okanga na 7 hours apeleke wa discuss tu vitu za ujinga. Saa zile wanadanganywa huko, sisi tunawapiga mawe huku Nairobi. Nataka kuona Mr. Sakaja. Sakaja, wewe si wa kuzaliwa Nairobi, wewe umekuja Nairobi. Basi yenye ulikuja nayo ni Kawere, na hiyo basi ilianguka ikafanya accident. Sasa hiyo basi hakuna yenye itakurudisha Elgeyo Marakwet. Tunajua wewe ni Mkalenjin. Tunakuambia hivi, wewe ni chui na umevaa ngozi ya kondoo. Unatudanganya uko Azimio, mara uko huku. My friend, nataka tukuambie, kaa vizuri, simama straight. Nataka nikupiga kabiro nione uko UDA ama uko Azimio, ndio kazi kwe rahisi 2027. Saiti onyi, wewe utashindwa na kiwete. 2027 tunakuletea kiwete na tunataka mtu disable akupige akiwa kwa wheelchair.
Kwa hivyo tunakuambia mambo yako hii ya dimples hii ya kukatia wasichana huku, Wakalenjin hawako Nairobi. Wakalenjin tunawazoea ni watu ambaye wakiona taa imewamulika hivi wanasonga nyuma, wanataka mahali wanaona maziwa kila siku na meno inafika huku huku. Umejua Nairobi gari inaweza wagonga kwa barabara na hizo meno, kwa sababu meno imefunika macho. Kwa hivyo wenye watakupigia kura wako huko Elgeyo Marakwet. Ukitaka governor enda usimame huko Uasin Gishu huko. Kwa huyu mtu mwenye amekon watoto wa shule anaitwa nani? Mandago, Matako. Matako, congratulations. Kwa sababu saa hii watoto wenye mekon, deputy president mwenyewe anasimama mbele ya watu wenye wana graduate, anawaambia ati sasa hata kama mmegraduate hakuna kazi. Si hata Mandago wewe pia ibia watoto wa shule, kwa sababu hata wakisoma wataenda wapi? Waibie hiyo school fee. Ukishawaibia jenga nayo vitu zingine huko, ama uanze kuuza nayo cocaine. Tunajua biashara zenu za kuuza cocaine. Kwa hivyo mimi naambia Raila Amolo Odinga, kwa wale wabunge wote wenye wako Azimio, wote tunataka waende UDA. Hatuna kazi sahi na wabunge. Endeni huko mdanganye Ruto, mtusi Raila venye Raila ni mbaya, venye ni mzee mchawi. Ruto anawapea pesa, mnakuja kujenga factories huko Nyanza. Saa zile mnafanya hivyo, sisi tunapiga mawe huku Nairobi, kwa sababu sisi tumezaliwa hapa Nairobi. Saa zile mnachukua pesa kwa Ruto, sisi tunawapiga mawe huku na nyinyi mnajenga Kisumu. Wakalenjin wabaki kwao, Wakikuyu wabaki kwao. Saa hii hapa Kenya tunataka kila mtoto akule kwa mlango yao. Dawa ya moto ni moto. Hakuna mtu anatudanganya ati kuna watu wengine wametengwa mahali ati wanaongelea mambo yetu. Na kama mnajua ati wanasema ati hapa Nairobi saa hii ati wameenda kuongelea ati high cost of living. Raila Amolo Odinga, kama umejua hiyo ndo maneno natuambiaga tuende maandamano juu ya high cost of living. My friend, tuambie leo tusiwahi enda maandamano. Sisi maandamano tunaenda sava ifunguliwe upate haki yako. Hizo vitu za high cost of living, sisi bwana tumelima sasa hii mahindi imeiva. Nimetoka nyumbani leo. Nilitoka China nikapitia nyumbani. Nimebeba mahindi gunia mzima iko hapa kwangu. Kwa hivyo wewe ukiendelea kuniambia unataka kureduce bei ya unga, ni kama mimi unataka kunikosea, kwa sababu mimi niko na mahindi gunia hapa na nitakula mwaka mzima. Wajaluo wenye uko hapa, travel, enda nyumbani, beba mahindi leta Nairobi. By kesho saa 5 sharp mawe imeanza Jacaranda. Na usiulize mawe imetoka wapi. Na usiulize nani atakulipa. Kwa hivyo tunasema hivi. Tunasikia Ruto anataka kufunga TikTok. TikTok kitu ya kwanza ukifunga, ujue unapeleka UDA at a loss. Kwa sababu watu wa UDA wote ni watu wa TikTok. Gachagua juzi hapa akiwa kwa swearing ya deputy president, Gachagua amesema tu vitu zake tupu, na hizo vitu imemtengenezea pesa sana kwa TikTok, ama mkuona. Sasa yeye asha earn pesa kwa TikTok, sasa yeye anataka kutufungia TikTok. Na sisi watu wa Jacaranda hatuna kazi. Tunakuambia Mr. William Samoei Ruto, sisi kama watu wa Jacaranda hatutaki kazi, tunataka pesa. Wewe ukikuja hapa Jacaranda, tunakuja kuongea na wanabunge wa Jacaranda, wewe tuletee pesa. Na kama hutakuja na pesa, hatunakuja hapa na propaganda zile zinapiganga Mount Kenya. My friend, hizi zenye tumekalia zote hizi magunia hizi ni mawe. Kwa hivyo wewe kuja kama umejipanga na ujue venye huwa tunafanya. Kwa hivyo tunakuambia hivi, hapa Jacaranda tunataka ukikuja utuletee pesa. Mambo ya kazi Jacaranda hatutakangi kazi. Kuna wenye wametuajiri kazi, mimi niko kwa payslip, mimi niko kwa payroll. Every month nalipwa kurusha mawe. Wewe unataka kuniambia unanipeleka kazi? Kazi gani? Kazi ya mjengo. Mimi nibebe mawe nipeleke wapi? Ende ubebe wa Kalenjin wakuja wabebe mawe hapa na hizo meno zako kombo kombo. Kwa hivyo sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi, wanabunge wa Jacaranda, huyu mtu anataka kuua TikTok. Mimi ndio member wa TikTok. Sisi hatutauliwa. We uwa TikTok, mimi nitakuwa napiga video zangu kwa FB, natupa kwa FB na napata wafuasi wangu na wananilipa pesa zangu. Wewe ukitaka kuua TikTok, uua TikTok, ujue utakuwa umeua biashara ya Gachagua, utakuwa umeua biashara ya Omanga ile ya kutingiza tingiza maneno yake huko. Sabina Chege ako hapo na huyu Oye, Cate Waruguru ule mwenye alitusi Raila. Haya, kuna mwingine hapa huyu wa Machakos County, huyu mama. Huyu alisema yaliyo ndwele yasipitwe. Hao ndio watu wa TikTok. Sisi si watu wa TikTok. Sisi hapa ni mambo ya mawe. Ungesema unasanya mawe yote Kenya, unaenda kutupa China, hapo tungeteta. Ungekuwa umeharibu kazi Jacaranda. Lakini juu mawe bado yuko hapa Jacaranda. Sisi hatubanduki, hatustuki, sisi tuko nawe bumper to bumper. Kwa hivyo mimi naambia Raila Amolo Odinga, toa wale wasomi huko. Na naambia Wakenya, kama utaenda maandamano, haki yako hautapata. Kwa sababu hapa Kenya, daktari ndio mtu ambaye amepiga kalamu miaka karibu 12. Na akitaka aongezewe 2 bob kwa mshahara yake, analala tao, anapigwa na tear gas. Wewe hujasoma, hauna technical job yoyote kwa kichwa yako, na umekaa hapa Jacaranda, hatunasema maisha itateremka bila kwenda maandamano. Kama mwenye ameenda shule ndiye anaenda maandamano ndio mshahara yake iongezwe 2 bob. Na wewe hutaki kwenda maandamano na hujasoma, utapata haki yako namna gani? Kwa hivyo mimi nawaambia hivi, kesho by saa 5 tuko hapa na mawe bumper to bumper. Mwendo itaanza pale, tunaenda mpaka Donholm. Mwenye atafika hapa wa kwanza ndiye atapata mshahara. Asanteni sana.